Kula kwanza. Wenzao unavyoona wanakunywa pombe wanakesha vilabuni, sio kwamba wanakunywa pombe hawali. Wanakula wanashiba ndo wanakunywa pombe. Lakini ukiamka pombe yako, chai yako ndo pombe. Haya, leo mimi ungenifia. Hata huko kwenu kwa ndugu zako, ningeeleza kitu gani? Naonekana kama mimi mnakufuja, hauli. Kumbe maskini Mungu ninaongea kadri ya uwezo wangu. Lakini mwanaume usikii. Na ukiniacha mimi huwezi kupata mwanamke kama mimi. Si unanielewa?
Ila mke wangu, mimi nafikiri kilichotokea ni mistake tu. Ni bahati mbaya kwa sababu kilabuni kwetu pale sisi, yaani ukisema uwai kwanza kula alafu usinywe, pombe zote unakuta wamemaliza. Kuna watu pale makomba, kuna watu pale marefu, yaani kuna watu pale walevi, kuna watu hawaeleweki kwenye kunywa. Kuna mtu ashanipatia lita 20 pale ya gongo. Yupo huyu mimi alone.
Kwa hiyo wewe uliona pombe ndio muhimu kuliko kula.
Bahati mbaya. Yaani hiyo imetokea bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Kwani mimi nishawahi kurudi design hii?
Kwani leo ni mara ya kwanza au mara ya pili?
Na kurudi nimeelewa kawaida. Lakini wewe sijawahi kufikia stage ile mpaka kunishauri kufanya nini. Hiyo ni mistake tu kazini, bahati mbaya.
Naongea mpaka nachoka. Unaona hapo jinsi ulivyokaa. Umependeza mwenyewe, unaonekana mtanashati, kijana mzuri. Lakini ukishaanza kunywa mipombe yako, unakuwa kama yule chizi kalogwa tena. Yaani umelogwa afu umeendelea kulogwa tena. Hueleweki. Unapita kunitia aibu mume wangu mitaani, kwa majirani, wakiniona tu yule. Mnamwona yule cha pombe, mkewe ndo yule. Kweli?
Mke wangu, mimi nikuahidi, sasa hivi sijalewa mzima kabisa. Siku ukiniona na kunywa pombe tena, yaani kuanzia leo ukiniona na kunywa pombe tena, unifanye chochote. Lakini mimi nakuahidi sasa hivi chakula nitaleta kwa wakati, mke wangu utavaa, utakula. Umeona unene uliokuwa nao, utakuwa huo sasa hivi.
Hiyo hadi ushasema mara ngapi? Hii inaweza hata kama mara 10 inafika. Kutwa kutwa pombe na wewe nikikwambia unaambia hivyo hivyo. Mke wangu mimi kuanzia leo sinywi tena pombe, nisamee na kuaibisha hadi mara ngapi? Hii ya leo sasa imekuwa too much. Utanipeleka sehemu mbaya. Utasababisha nife kabla siku yangu ya kufa mimi haijafika. Ndugu zako watakuja yeye wanafikiri kuna mtu ambaye atakanielewa. Mimi sikukatazi, hiyo ndio style yako mwenyewe ambayo umejiamulia. Maana kile ninapokataza uelewe. Basi kula.
Mara nyingi, lakini sasa hii ndio yenyewe dakika moja, dakika hii.
Sawa, mimi nimekuelewa, sina makusema. Alafu mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Hapo kwa nikwambie kitu kimoja sawa. Wewe hebu jaribu kuwa uhuru. Unanielewa bwana? Mimi ni mpenzi wako. Amini mimi ni wako. Amini mimi ni wako. Amini mimi ni wako peke yako, peke yako. Kwa hiyo wewe jiamini. Unapokuwa na swala lako unataka kuniambia au unaniambia. Sasa mimi ni mpenzi wako. Sasa ukijificha ficha eti kuna swala nakwambia. Yaani kama vile unajistukia nini sasa?
Sawa. Jana mimi wakati niko nyumbani hapo niliacha kazi zangu, mjomba kuna kitu aliniambia.
Anasemaje kwamba ndoa iwe haraka haraka au yaani unajua tusipelekane ovyo. Mjomba wako ana kitu kimoja itikeli, sio itikali, anamuita itikeli, sio itikeli. Yaani akisema kitu basi ndio hivyo anataka kusema. Hapo najua kashakupanga hapo ndoa iwe mapema. Sasa nyinyi sawa kama nyinyi mnataka mfanye kifo juu kwa juu. Mimi nataka nifunge dundo. Umeona bwana? Waje wakina Makweba, umeona bwana? Waje wakina nani? Yaani watu wasanii kibao waje pale kucharaza, yaani wanaita kucharaza. Waje kucharaza.
Yaani tatizo lako wewe ndio hilo, unaongea sana yaani hata unisikilize. Mjomba ameniambia hivi, hata sio swala la ndoa, japokuwa hilo pia lipo, lakini mjomba amesema kuna sehemu amekuona wewe.
Unaona sasa? Sasa na naona pia nakuja kuniona kabisa natembea. Sisi tunatembea. Huenda kwa hiyo akawa ameniona kwa sababu sasa hivi unajua mimi niko kwenye mihangaiko ambayo kusupply samaki na supply samaki. Na juzi nilikuwa na Sangala nimetoka Mwanza. Aliniona sio Mwanza.
Kasema hivi amekuona hapo nyuma unaokota makopo.
Wewe. Mjomba. Mimi naokota makopo kakwambia yeye. Hivi yule mjomba wako yuko sawa yule?
Tena kasema sasa mbali hapo tu nyuma.
Kwa hiyo mimi nacheza biashara yangu, nacheza kazi yangu mimi nafanya ndio hiyo. Kwa hiyo mimi ndio sije mjini sasa. Hivi kweli kabisa mtu akakote makopo anavaa shati kama hili lenye vidudedude kama hivi, polo huyu. Alafu eti anaenda mkuki, mtepweto, naenda nachukua eti nakakote makopo huko. Wewe ulishakuona wapi wewe mtu kama huyu anakota makopo afa kavaa kama mimi unapoona? Ndio maana nimeanza kuuliza mjomba wako yuko timamu. Mimi mjomba wako namjua. Mjomba wako ana mambo ya uchonganishi, ni mnafiki.
Sasa Sawa basi kia. Mjomba amesema hivi sio kwamba amekuona moja kwa moja, amekufananisha. Ila mimi hapa nataka uhakika, uniambie ukweli. Wewe umesema unafanya kazi ya kusambaza samaki, si ndio?
Na supply.
Kampuni yenu iko wapi?
Hotel management. Kampuni tupo Makumbusho, Makumbusho tunafanya biashara hiyo, kampuni ipo kule kubwa ghorofa mbili.
Makumbusho ipi? Makumbusho pale kuna kampuni ya kusambaza samaki pale.
Unajua ngoja nikwambie kitu usichokijua mpenzi wangu Agnesi. Mimi ujue muda mwingi mimi nipo kwenye gari. Unajua wanataka kwenye viwanda. Kuna wengine wanakuwa kwenye magari dereva, au wengine ndio wanacheza cheza ndala ndani kule au rasta au wanacheza nani, lakini mimi nipo kwenye gari. Kwa muda mrefu sana nipo kwenye gari. Mimi ni kitengo changu nimewekwa kwenye gari. Kwa hiyo sasa ofisi sijui muda mwingine kama pale ipo au hamna. Lakini mara mwisho mimi naenda kuchukua kazi ni pale Makumbusho.
Hivi wewe serious unafanya kazi kwenye kampuni alafu hujui hiyo kampuni iko wapi? Hujui.
Ah, nimekwambiaje? Mimi muda mwingi nipo. Mimi nikikwambia wiki mzima unajua sijalala naendesha gari. Wewe angalia hata macho yangu, unaona macho yalivyo. Nipo kwenye gari sasa hivi nina wiki. Sijarudi huko ofisini. Hela natuma tu, tuma kwenye kwa sababu sina namba kulipia kwenye kampuni. Na mwingine natuma tu juu kwa juu kwa organize, wapige watu picha unawauzia. Na wapiga picha na watumia hela zao na pia nawatumia kwenye namba ya kampuni, tuna namba ya kampuni.
Ah, sasa nisikilize. Nataka kuona watu upiga nao picha. Si zipo kwenye simu yako? Sikiliza, sijamaliza.
Mimi sina simu, simu yangu ndogo.
Simu yako ndogo, wewe umeniambiaje sasa hivi hapa?
Hiyo ya kampuni tunaiacha mumo kwenye gari, aondoki na mtu kama ile kama kile kifaa cha kusajilia laini, uondoki nacho, tunakiacha kwenye ndinga.
Basi nione hata gari.
Gari utaliona, ukitulia tu gari unalo gari. Mpenzi wangu bwana gari bwana. Gari unaliona muda wote ukitaka wewe gari unapoona gari ya kusafirishia.
Yaani sikiliza. Kitu ambacho nataka mimi ni uhakika. Kama kweli unafanya sehemu hiyo, kwa sababu mimi sio nadanganya danganya, mimi familia yangu naambia wewe unafanya kazi hiyo, kumbe unanidanganya. Yaani tutagombana.
Mimi nakudanganya kwa Mungu.
Utapenda. Oh, utapenda. Nasemaje? Siku nikiokota madini na mtaa wote huu. Siku nitaenda kuchimba shambani kwangu pale. Mpaka nitoe madini.
Kama nilivyokuambia na jambo langu. Maarufu akina mzee Kichaa. Siku nataka nionekane pambe huko. Sio tena hapa nakuja nataka kuniita baba hivi. Sitaki baba hivi. Unajua kwenye kipindi nani show zangu. Sinaga show za ki. Nakuelewa. Ehe. Kwa hiyo sitaki kuniita baba hivi. Siku yangu tu ikifika nipe changu shoga yangu. Marungu. Kwa kina mzee Kichala. Yaani niko live. Upo ndugu wangu? Ndio hivyo. Sawa dada.
Nasema oh. Kinaongea na sura mbaya. Mimi na sura mbaya nakwambia sasa. Na mtoto mzuri wa ubanda na mdevu mkali. Wewe unajua mahali uliotoa pale. Mweupe pe. Mtoto usiku hata kuzimatana watu. Sema hiki amekuniongelea amniwezi. Hata mkiniongelea amniwezi.
Unaongea kwa mwanaume mpaka nimechoka. Yaani unaisha kumwangalia
Nasemaje? Nyumbani nitafika. Ila nitachelewa.
asubuhi tu ndugu yangu nilivyokuambia. Sio hata mwanaume yaani na mtihani mzito. Shoga yangu, ngoja kwanza. Niende huko huko. Yaani leo hamna shida yangu nimechoka.
Hebu wapi kwanza dada.
Leo nitamuonesha.
Mbele wangu ajifanya bondia leo nampiga ngumi moja kama mwakini.
Mbona wewe uelewi lakini wewe? Nikwambia usije hapa nyumbani leo mjomba wangu yupo afu mkali na unajua.
Nisikilize vizuri Zena. Ushanielewa vizuri? Yaani wewe ili swala ndo lalitia kuwa zito zito. Afu ili swala sio zito wala nini. Kutoka na mimi nishakuelekeza kabisa mazingira. Unanijua vizuri.
Shomi, mimi nimekwambia nataka kuolewa. Wewe bado unakuja hapa unatafuta nini lakini? Mbona unatafutia matatizo Shomi?
Kwa hiyo Zena, nikuelekeze tu kitu kimoja. Kwa hiyo ule muda wangu wote mimi ndo ni cancel. Yaani umechukuliaje? Ni wewe umeonaje onaje? Yaani umechukulia poa?
Hivi mtu akisema nataka kuolewa uelewi Shomi?
Nisikilize kitu kimoja, ushanielewa? Mimi nataka nijue unanipenda unipendi.
Nenda basi, mimi nitakupigia simu tutaongea, lakini kakuolewa lakini.
Ah, wataka kuolewa. Wataka kuolewa. Na mimi hapa jibu nililolifuata jibu hili.
Wewe.
Nini hapo?
Vipi? Wewe kijana, sogea.
Wewe kijana sogea hapa.
Shikamoo brother.
Blaza wako nani wewe? Nani blaza wako? Unaharibu mtoto wangu unasema blaza wako? Wewe sasa ndani. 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 Kijana. Kijana ili onyo. Kijana ili onyo. Mchezo wa kutaka kuniharibia binti yangu mwanzo na mwisho. Usije ukanipa aibu mtaani. Umenielewa?
Nimekuelewa brother.
Nitakupa kilema cha maisha. Kijana, nitakupa adhabu mbaya ukaona binadamu wabaya. Dada bora ulivyokuja, kwa sababu wakati umesafiri na shughuli zako za kikazi, ilikuja barua, mimi nikaipokea kama mjomba, tukaisoma, tukarudisha na kaka yake alikuwepo. Lakini kuna vitu vinataka vitokee vya kututia aibu hapa mtaani. Na mimi ndo sitaki kuiruhusu hii aibu inifike. Jua huyu mwanao ana mpango tofauti na mumewe mtarajiwa. Nadhani nikisema hivyo utakuwa unanielewa. Mimi jana kwa macho yangu, si kwa kuambiwa, labda ningeambiwa ningesema kuna watu wanaanza kumuonea gere kisa yeye anakaribia kuolewa. Lakini ana mpango wa kando tofauti na mume wake mtarajiwa. Sasa hivi vitu nikaona hapana. Mimi naweza nikaongea kwa nafasi yangu, lakini nisimalize kama wewe, kwa sababu wewe mzazi wake wa kike, jinsia nyinyi zenu ziko moja, mkazungumza labda atakuelewa wewe. Mimi mjomba, nisije nikaongea sana nikaona mjomba anichukia, mjomba mbaya, kwa sababu sio mjomba tunaona baya. Tena watoto wa siku hizi adabu wataenda mbali, mjomba anitaka. Ndio maana nikasema dada umerudi, njoo nyumbani tuna shida kidogo. Hem, jaribu kuzungumza na Zena. Zena ana mipango mingine ya kando. Akae, atulie, asubiri ndoa yake aende kwa mumewe.
Kwanza kakaangu, pole kwa kubeba huo mzigo, kuhangaika nao, kuvumilia mpaka nimefika ndo unautua. Maana kama ungekuwa ng'ombe saizi unanundula piti. Labda tu nikwambie kitu. Huyu mimi sina cha kumwambia naye pembeni, kumwitia wakubwa, kumwitia watu, wazee wala vikongwe. Mimi nakumudu mama. Tena nakuweza kivyo vyote vile, nadhani unanijua balaa langu. Haya, kitu gani kinachokucharua wewe? Una nini hasa kinachokufanya wewe ucharuke kama ngongoti kaona watoto? Maana kama mwanaume umemtaka mwenyewe, ndoa umeitaka mwenyewe, uliulizwa uko tayari kuolewa ukakubali. Na kama ungekuwa hauko tayari, si ungekataa? Sasa kitu gani unakuja kutia aibu? Watu usha kwenye bajeti zingine unaweza kuweka vikao ambavyo havina kichwa wala miguu. Unachocharuka wewe kitu gani? Na nani aliyekucharua wewe mpaka ukamwacha huyu mume wako alokutolea barua? Na huyo ambaye anajifanya yeye lijali mwanaume shadidi kabisa. Kwa nini asingetoa barua yeye? Kaja kutoa huyu ambaye sisi ndo tunayemjua na ndo mkuu wetu na ndo tumempokea mikono miwili. Sasa mama, usitake kunivurugia taratibu zangu. Usitake kucharuka. Nakwambia usijitoe ufahamu. Mume umemtaka mwenyewe. Ulilazimishwa mama? Labda nikuulize, ulilazimishwa? Amchelewe mara kwenda kutushtaki watoto wa siku hizi. Ulilazimishwa? Si umemleta mwenyewe? Kitu gani tutataka kubadilisha maamuzi saa hizi?
Hamna mama mdogo, mimi sio kwamba nimemuita, alikuja mwenyewe na mimi nilishamwambia kwamba nataka kuolewa.
Kwa sababu unajua dada, vitu vingine yeye huwa alianza kuona wakati tumefanya shughuli ngapi hapa nyumbani. Tumemwozesha nini? Ni mama ameenda kwa mumewe, ametulia hadhara kile yote. Tumemwozesha Musda. Yeye anashuhudia sasa hivi imefika zamu yake. Kwa nini asitulie tukalimaliza hili? Ili liishe, kila mtu afanye shughuli. Kwa sababu hata mimi mwenyewe likiisha nitanawa mikono sasa hivi tena watoto wa ndugu akae huko kwa ndugu kwa wazazi wao. Mimi basi. Sasa haya inakujaje?
Kabisa kakaangu. Nashangaa atakuja kuharibu mipango, atakuja kuvuruga mambo. Kitu gani? Au ndio jamani, ndio hayo manyimbo yenu mnaoimbiwa hayo, sijui Zuena wanabandika kope na kucha na wanakutia wazimu eh. Eti sijui makope makucha ya bandia ndio unacharuka na wewe siku hizi unakesha baa. Ndio hayo manyimbo yanakutia wazimu, unajiona umewini jiji umelishika, si ndio?
Dada munkari imezidi sana. Mwanao yake zina mpaka jina lazima shalisahau.
Ah, ndio hivyo hivyo. Hiyo Zena Zuena si ndio wakina Zedi wote wa mwisho mwisho kwenye dunia hapo. Ndio hivyo hivyo wote wakina Zedi ndio hao Zuena makope, Zuena makucha ndio huyu huyu. Ananichanganya, anataka kuniharibia mimi ratiba yangu.
Unajua kama nishabuking tarumbeta tayari kwa Keibadi, si unalijua hilo? Kwa hiyo sitaki uniharibie mipango. Kikundi kinakuja kunitunza mimi. Sasa ole wako nizikose la kikundi ugailishe shughuli. Na nakutaka na wewe unajifanyia mwanaume, nitaonana naye ipo siku tu. Ananijua na wewe nadhani unanielewa, namfikishie hizi habari. Mwambie yule chizi kaugua tena kapata taarifa. Alafu uone balaa langu.
Sawa. Sawa mama mdogo. Mjomba, mimi nimewaelewa na sitofanya tena, naomba mnisamehe.
Eti sitofanya tena, nimewaelewa. Umekielewa nini hapa? Umeelewa Zuena tena umeelewa nini hapa?
Mimi bwana nataka niondoke nyumbani. Nimechoka na matatizo yao ndugu yako, rafiki yako. Maana kuhusu swala la pombe nimeshaongea yeye mpaka sasa naona maji ya shingo amenifika hapa. Yaani kama ni maji ndio yashanifika hapa. Siwezi. Kwa sababu unaona akiamka asubuhi ndio sio anaenda kwenye kukuta makopo, bado namvumilia na kazi yake hiyo ya kwenda kukuta makopo. Basi ukirudi, onyesha hata 1000 mezani. Hakuna. Ile hela akipata moja kwa moja huko, kaenda kunywa zake pombe kilabuni. Sasa swala mimi naona kwamba tunakaa kila siku hamna hata jambo la maana ambalo tunalifanya baina yangu mimi na yeye. Mimi nimechoka, naona bora niondoke shemeji yangu.
Hasa shemeji yangu kwa hapo mimi nakushauri kitu kimoja. Ni bora ukaenda tu, kwa sababu kwanza umemvumilia vingi. Yule bwana sura hana kiukweli. Alafu tukirudi kwenye pombe, hamna mwanamke ambaye anaweza kukuvumilia. Kwanza ni mzuri ile shemeji yangu, sawa? Yule analala usiku anakuwa mdomo uko wazi. Kwanza ukiwa umelewa unakuwa wazi viungo vyako vyote. Sintamo anapumua yule. Sawa bwana? Sintamo anapumua. Anapumua. Alafu mdomo nao unapumua. Inakuwaje? Utamvumilia kila kitu kweli? Hicho chumba kinakuja, afu nyinyi mnakaa chumba kile hakina hata feni. Kile hakina umeme. Si mnaumizana ndani mle?
Mimi naenda shemeji yangu kwa sababu nimeshaongea, nimechoka. Na mume wangu mimi najua ni mzuri sana. Sema kinachomharibu ni zile pombe zake. Kama akiacha pombe, haya ni bonge la handsome boy.
Na yule bwana kiukweli anachangamka kwenye ulevi. Kwenye ulevi anachangamka sana. Kwa sababu gani? Kuna siku mimi namwambia mwanangu we, pombe hizi mwanangu inabidi uache. Ananiambiaje? Si kama unajua mijini wake hivyo kale kama nani umejiti. Mimi mwenzako, mimi pombe mwenzako silewi sasa hivi. Nataka ninywe maji ya betri au tina. Tina ile inasafisha nini? Ukipaka rangi unasafisha mkono.
Sasa ndo atakufa kabisa.
Haya, na dawa madoa. Kuna siku alinishangaza sana kwa kweli. Eti yo bora ninywe eti vidonge vya usingizi mbandandu. Yule anywe mbandandu. Anatafuta connection mmeo. Anatafuta connection.
Basi na ndo wewe ndo kana rafiki yako tena umshauri.
Ah, nimwambia.
Sasa utakufikia tena wapi?
Mimi nimwambia tupo tunasubiria. Mimi natafuta simu kubwa.
Kwa hizo mipombe anaokunywa hiyo, si minazi, si nini nini nini, zote hazimtoshi.
Shemeji, tafuta simu kubwa usubirie connection yake, utatumiwa tu. We siku nyata nyata nyata. Pekenyua kidogo ule uwazi wa nani wa makuti ule kilabuni kwao pale, utamkuta yuko juu pale. Wanamwambia, "Oya Kinonke, dude lipo hapa, anza show." Anapiga mino mgando gi. Akimuongeza kopo la pili tu, anapanda tena juu. Anawafanyia hiyo. Waoneshe chula. Mimi unaonesha chula. Chula hiyo umeiona chula. Chula umeiona chula. Chula umeiona chula.
Jamani.
Mmeo anacheza chula kwa kopo.
Sana nitia aibu mimi kwa kilabuni.
Aibu kubwa.
Jamani.
Fezea. Shemeji yangu.
Haya ni jamani, kwa kweli siwezi. Shemeji, hamna, siwezi.
Mimi nikushauri.
Ngoja tu bora mimi niondoke tu. Maana anazidi kunizalilisha kwa watu. Kila ninapopita yule, yule.
Ndio maana.
Yule cha pombe mke wake ndio yule pale, ndio yule. Mimi nazidi kupata aibu shemeji yangu. Aibu mpaka lini? Mtihani.
Kwa hiyo shemeji, mimi nipenda kitu kimoja tu, tamaa huna. Mwingine angekuwa na tamaa, sasa sema tumalizie ndani, tumalizie ndani. Sasa mimi najua kuna vitu upati. Ukilewa vitu havipatikani. Mimi naongea ukweli tu, siongee unafiki shemeji. Kuna vitu vipati wewe. Mimi shemeji nakushauri wewe nenda tu. Nenda tu kweli. Kwa sababu atajifunza. Utapoondoka huku nyuma kama ana akili atajifunza.
Eti. Sawa.
Kuliko leo kamwambia afu uko hapo hapa naona huyu kumbe amnazo.
Kwa kweli shemeji, bwana nifanye hivi.
Sasa mimi nakupenda shemeji yangu, wewe una tamaa. Una tamaa shemeji yangu.
Na kama ningekuwa na tamaa shemeji, singeenda kuwafuata wanaume wenye magari yao, kwa wenye hela zao.
Kwanza ungeforce tuongelee ndani.
Lakini namvumilia yeye mwenye kuokota makopo yani, hapana shemeji.
Tuongelee ndani kitandani, ukasema hapana, tuongee kule, una tamaa. Si unamuona yule pale? Yule mkota makopo mwenzangu.
Lakini yuko timamu, kashavaa kapendeza. Usawa unakuta makopo lakini mtu mwingine unapendeza.
Ndio.
Yule mdoto ukimwona mwenzako hata yeye, hayewi, lakini hela zake anazo. Umeelewa? Sisi tunashindwa kujielewa kwa nini?
Hata mbona unajielewa? Shida ipo kwake mwenyewe. Kwamba umekaa hapa shemeji unaongea tu vizuri mwenyewe, umeoga, umekuwa msafi. Lakini hajulikani yupo kazini, hajulikani hapa yupo kilabuni, hajulikani hapa yupo nyumbani.
Na hata mademu muda mwingine ananiambia, "Da, ujue handsome boy wewe. Unaiona ulivyo hivi wewe. Ukipiga chuma gym unakuwa." Mimi naambia mimi sitaki tu handsome boy mwenyewe, lakini nikitaka handsome.